Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameitengeneza na nafurahi kabisa kupokea wageni ambao hivi leo hawa ni wenyeji wa Kilifi County. Ni wenyeji wa kutoka Kambe, wa kutoka Ribe, Rabai, Jibana, Kauma, Chonyi, na wamenitembelea hapa hivi leo pia kwa ule mchakato ambao ni wa mashauriano. Kila mtu alisikia habari zangu na nikaweka wazi ya kwamba mimi nitajadiliana ama nitashauriana na wakazi wa Kilifi. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana wazee hawa, ndugu zangu ambao pia wameona ni vyema wanitembelee hivi leo ili pia nao waje wajue hasa ni nini kilichofanyika kunisukuma mimi kuchukua uamuzi huo. Kwa hivyo tumepata fursa nzuri sana ya kujadiliana kwa kina, na mimi nataka niseme mazungumzo bado yataendelea, kwa sababu hawa ni kundi moja, lakini kuna mengine mengi ya wakazi wa Kilifi. Kwa hivyo hatimaye nikishamaliza nitaufunga mlango huu wa mashauriano na tena nichukue kidogo muda ili nikaweze sasa kulitoa lile wazo ama declaration ambayo nitafanya kuhusu ni wapi ambapo nitasimamia. Kwa hivyo nataka nishukuru sana wazee hawa na pia wao niwapishe ili wazungumze machache, lakini nimewakaribisha sana, ushauri wao nimeuchukua na nitaufanyia kazi pia.
Bisimila. Malamazo. Ya garamai. Siswi hukudza haha mama Aisha Jumwa kwa mashauriano, na tumeongea vizuri, tumeshauriwa na huyu mama kwa marefu na mapana, na tumepatana na yeye, tunamtaka tumpate kwa debe. Pahali popote atakapoingia, sisi tunazama na yeye. Na yule ambaye anaenda kinyume na haya matakwa yetu, tunamulika mwaga nzombo. Na nende.
Maarufu retired senior chief kutoka Chasimba, kutoka Chonyi Land. Tulisikia mambo ya huzuni kwa mama yetu Aisha Jumwa kwa mitandao, na hivi leo tumebahatika kuja kusikia kutoka kwake kinywani, na yale masaibu ambayo amepitia yametuliza, na ndio posa tumesimama kidete na yeye ya kwamba tutasimama na yeye kabisa pale aendapo. Akiamua akienda wapi, akienda right tutakuwa huko, akienda left tutaenda huko, akienda forward tuko naye mpaka tuhakikishe amefika debeni na tumefanya mambo yetu. Tunaomba nafasi, watu wa Kilifi wapatiwe nafasi, wachague viongozi wao.
Mimi natoka katika jamii ya Wakauma. Maamuzi ya Mama Aisha pale sisi Wakauma hatutaki. Ni uamuzi mgumu, lakini tuko pamoja naye popote. Ni kwa sababu tunajua uongozi unatoka mbinguni. Sisi kama jamii ya Wakauma hatutaachwa nyuma, na pendekezo letu la ukanuni ni Mama Aisha Jumwa. Asante.